Greetings once again, my people. Yeah, karibu kwa Stori za Rootsy at Amaica Radio, Amaica TV, Amaica Entertainment. This is where we belong. We are coming from the vertical side of Kakamega. Yeah, man, we inspire voices and transform lives inside Amaica Media, Amaica Foundation. Massive and crew, remember, our frequency are there on. You can still tune into our radio frequency if you are within Kakamega and her neighbors. You tune into 88.4 FM. We are coming straight away from Kakamega, the heart side of Kakamega. And for those who are outside Kakamega, outside our county, you can still download our app. You go to Google Play Store, then you download this app called Amaica Radio app. Then you are good to go wherever you are, even if you are abroad. For those who are planning to go to Gulf, Qatar, Saudi Arabia, and all the Emirates countries. Just check our radio app called Amaica Radio app. You will be getting me live wherever you are. And not forgetting www.amaicamedia.com. That's our website. Go there and you'll go find more details. We have Amaica Foundation, which I know it will benefit you most. You. If you are keen, you go onto Amaica Foundation, and then you check what we have there. Massive and crew, welcome to our 88th episode of Stories za Rootsy. Yeah, man. I've been feeding you to stories, stories, stories happen here. Stories which happened, which are happening, about to happen. When I get them, I normally come and do something for you. Tomorrow or the other day, I will be bringing unto you the story of my mother. You see, it's just 2 days, and the world, those who are in this Gregorian calendar, will be celebrating Mother's Day. Wow, yeah. So I'll be giving you the origin of Mother's Day, the details of Mother's Day. Yeah, man. We normally talk of this very special days like what we did with Labor Day, Christmas Day, New Year. We have been doing this Easter, we did this. And remember, this week also we are celebrating the Nurses Week. Yeah, man, for those who are dealing with medicine, medication industry, big up yourself. Wale ambao wanahudumia wagonjwa wetu hospitalini, kwanza manasi nyinyi, wacha niwaambie tu big up yourself for the work that you are doing, the humanitarian work. Big up yourself. Let the Most High reward you double. Let him or her clean your hands so that you may be pure when you are tending to the sick people. Yeah, man, massive and crew. Yeah, nilikuwa nimekupatia story fulani ya Mganda fulani, Christopher Oyum Okello. Christopher Oyum Okello, nilikuwa nimekuletea story juzi juzi, nikakwambia huyu jamaa aliweza kuingia katika nursery fulani pale Kampala, na kuingia kwa hiyo nursery, the man alicome in kama mtu alidanganya kwamba anataka kuadmit mtoto wake pale kwele shule. So akaenda akabonga na mwalimu fulani pale, anamwambia mimi nataka kuadmit mtoi hapa hapa hivi nini nini. So wakati walimu bado alikuwa ati ndio anamsikiza nini, huyu man anakujanga anafunga gate tena. Ochi anakuwaga yuko amelalisha. So the man alikuwa na padlocks tatu, anafunga ile nini, ile gate, main gate, then anatoa kisu. Kumbuka ni nursery, anatoa kisu na kutambariza watoto wanne. Hata wakati alipokuwa anaenda kumtambariza watano, ilimbidi mwalimu achukue baiskeli ya mtoto mmoja na kumpiga nayo. Hangempiga tungekuwa tunahesabu vifo vya watoto watano. Nduru vile ilipigwa na wakazi wakakuja kuangalia what's going on, wakapata umse ati amemada watoi, sema kupigwa pia kakapigwa kapigwa. Kwa bahati fiti kwake makarao wakakaa wakamrescue na kumpeleka wapi? Ndani. Sasa kitu ajabu ikafanyika aliposhikwa, Yoweri Kaguta Museveni ambaye ndio rais wa UG alidai hiyo kesi iende kwa tribunal, hizi koti za community court. So wakeka tent kwa shule yenyewe huyu jamaa alimada watoi. Some people alikuwa ni criticize, wanasema ni fiti, ni wengine wanadai ni mbaya.
So huyu jamaa akakuwa anakuja kwa kesi hii saga alifanya tarehe 2 April. Sa by 30th alikuwa ashakuwa condemned to death. So kufikia saizi Okello Oyum Christopher hajamadwa. Okello Oyum Christopher hajamadwa. Kwa nini hajamadwa na alikuwa na death sentence? Uganda sasa ni kama decades ngapi? 2 hakujakuwa na mtu amemadwa hiyo design. Unaona? Hakujakuwa na mtu amemadwa hiyo. Na wakati koti ya Uganda inapodeclare kwamba huyu msee anafaa kunyongwa, haikuangi ndio final, bado anaekuaga kando kuweze kukuwa na kama anaweza jitetea zaidi, kuko na hizo kukata rufaa, anaruhusiwa kukata rufaa that time. Na mtu mwenye ako na mamlaka ya mwisho ni Orezo. Orezo ndiye anafaa kusaini ya kwamba huyu msee asinyongwe, huyu msee anyongwe. Sasa nilikwambia kwamba kwa previous story ya kwamba huyu msee ilidaiwa kwamba hayuko fiti kibrain, lakini sasa hivyo ndio vile lawyer wake alikuwa na argue ya kwamba Christopher Oyum hayuko mentally upright, but the court kwa ruling case yake ilionyesha kwamba this man, okay, koti kwa ruling yake iliamua ya kwamba huyu man kulingana na zile evidence zilitolewa mbele ya koti alifanya hii saga akijua, yani ni kitu ilikuwa imepangwa, kwa sababu walipochukua laptop yake wakachukua cellphone yake, the last search alikuwa amesearch nearby schools around, akasearch ISIS beheading, yani alikuwa amesearch pia vitu zinaingiana na mada. So koti inasema ya kwamba he knew what he was doing and this thing he prepared them early, yani alikuwa amejipanga kucause hii massacre. So akamhukumu hivyo. So Orezo nilisikia kibonga ya kwamba kwanza alikashifu na bado akasema ni harsh sentence. Sasa tunangoja tuone kama Museveni atamwachilia. Lakini sasa raia nayo hii saga imeleta mixed reaction, very very mixed reaction. And the saga each and every day it keep on going to another direction. You follow it, it kotolas. You follow it, kotolas. Yani inapiga piga makona. Sasa kona yenye imepiga sahi sharp, sema imerudi State House ya kwamba the Muhoozi, you know the Muhoozi, hii ni kitu wenyewe walipanga na walikuwa wanafaa waue watoto 20. Hiyo ni kulingana na vile zile udaku ziko kwa ground, lazima kitu isemwe wakati jambo linafanywa. In any action there is a reaction and repercussions. So kwa hii action ya Oyum imeleta reactions kibao na repercussions zinaenda kufollow in. So wase wanasema ya kwamba the Muhoozi family ndio wameorganize ya kwamba watoto kama mbao walikuwa wanafaa kumadwa kama child sacrifice. Kumbuka pia Oyum mwenyewe akiwa kotini alikuwa amesema ameidu kama child sacrifice ili akuwe tajiri, anataka kukuwa tajiri, unanielewa? Na pia ika raise concern sana sababu Uganda kumekuwa na hiyo series ya sacrifice. You remember that mother mwenye alichoma wasee kwa church ati dunia inaisha, hiyo ni sacrifice. Most of them, they have been doing this thing, they have been doing this thing, wana crucify watoi, unaona, wana sacrifice his your dead. So wakati Oyuma alisema kwamba yeye alikuwa anafanya sacrifice, tena pia ikashtua wale wa Uganda juu under which cult are you then? Chini ya nani? So huwezi tu amka ukasema wacha niue hao watu ni kuwe tajiri. Lazima kuna msee amekupatia hiyo order, go and do this, then you'll have this. So who sent Oyum? Who's advised Oyum to go and butcher 4 children just like goat and rams? What a sin thing. Who advised this man that he become rich?
You see, mayouth wanna do anything to get rich. They're selling their part of their bodies. Others are even doing illicit sex just to get money. But the case of Oyum, it is really disturbing mentally. Because who advised Oyum that when he does this, he's gonna be rich? Nani alimuadvise ya kwamba ukienda kudu hii umade watoi waine? Na haikuwa waine tu peke yake, because alikuwa anaenda kumada wangapi? Watano. Ndio mwalimu akachukua baiskeli na kumbonda nayo. Nani alimuadvise? Na story bado inazidi ku take another turn. Why is this man appearing in court session with mask? Uganda really complaining because they want to see the face of the man. They want to see the facial structure of the man. They want to see the jaw, how the moves. They want to compare this man with the man that was arrested at the scene, because they are saying this man that is appearing in court, he is a clown, he's a fake man, he's not the Oyum that was arrested at the scene. It's a case whereby it seems that this man that is coming to court has been forced to stand there. He is standing for someone. Why are they saying this? Because the man is confused, and even his face shows a lot of confusion in him. At the end of the day, he may be not the person who was at the ground. He is standing in for someone else. And that's why he normally come in on a face mask. That's how the Ugandans are saying. I mean, I'm not there. I'm just reporting live from there. Yeah, the way I'm doing, I'm just reporting from there. I'm not there. Yes, I. But the Ugandans, them, accusing the president for instigating this year act. I'm not the one saying it. They are the one who said. I'm just reporting for you, my beloved viewers of the STORY ZA ROOTSY. They said that ule mse mwenye alishikwa kwa ground, yeye alikuwa ametumwa mission, complete mission afanye. Na huyu mse analetwa kwa koti si yule mse mwenye alikuwa kwa ground. Hivyo ndio vile hapo mayouth wanajaribu kusema ya kwamba gava ndio imedo hii kitu kusacrifice hawa watoi, na sasa wanamficha mshukiwa halisi na kuleta in msee kusimama pale. Koti ilikuwa ni koti ingine yenye judge haezi uliza yule jamaa question, zimeandikwa kwa karatasi, so inambidi Oyum mwenyewe asome swali alafu ajibu, because walikuwa wanasema they are sensitive questions ambayo hafai kuulizwa tu direct. So alikuwa zimeandikwa pale kwa karatasi, question number 1 anasoma then ana answer, sababu zile maswali judge walikuwa na feel ya kwamba pia zinaweza leta war kwa hiyo time. Wakati alipofungwa, alipohukumiwa kinyongo, wase walipiga manduru pale, hey, hey, lakini same place kuna watu walikuwa wanaliwa wanasema hapana. Kuna those who know Oyum, like landlord wake naye anasema ya kwamba huyu msee rent hapa kwangu akalipa, alirent 3 to 4 months, akalipa rent ya mwezi moja kama amehepa. Hivyo ndio vile eyewitness kadhaa wanasema, lakini wengi wanasema ya kwamba huyu jamaa anaekelewa haya makosa, he is innocent. Apart from ile mental illness, judge amesema kwanza hiyo ni kufake, woman si chizi, but judge nini, advocate wake alikuwa amesema ya kwamba it is, yeah man, it is mental illness. Lakini sasa judge alisema kwamba hizi vitu huyu jamaa alizipanga akijua, sababu nimekuambia search yake ya mwisho kwa laptop ilikuwa inaonyesha anaangalia venye ISIS ni wale marebel, venye wanafanya nini, venye wana behead wase. Alafu second pia alikuwa amecheki schools near around zenye hazina security poa. Umeona search za huyu man. So hapo judge anasema kwamba he is sure kwamba huyu msee ni kitu tu alipanga.
Na wananchi wanasema kwamba hata kama basi huyu msee mwenye aliua watoto sio huyu analetwa kotini. Hivyo ndivyo vile serikali imekuwa ikifanya, na kumekuwa na mazoea fulani East African countries, that is Kenya, Uganda and Tanzania, wamekuwa wakiadapt mayouth na wanawekewa ngori. Recently hapa Kisumu mayouth watatu wameshikwa na Subaru na wanajipata Nairobi, alafu mmoja anawekewa ngori ya mada sijui ili happen mwaka gani, na wenzake na wenye walifanyiwa kesi wako ndani. Mwingine anawekewa kwamba wamepatikana na nini, tear gas, wengine wamepatikana na marisasi na hawana bunduki. Surely, surely, na walishikwa tu kwa street. Mbona? Ulisikia ule mama wa Tanzania yule Suluhu, hata kumuita mama ni ku lack respect. Yule Suluhu anasema ma Gen Z wapigwe pigwe. Ni nani? Mbona wanataka high percentage ya mayouth wakuwe tu ndani wakati tunaelekea election? Na mayouth, be watchful. Kenya una update. Kama you really want to defend our nation, you must be watchful. Kenya una update, hata kama ni rebel. Hiyo account ya rebel, tengeneza account ya rebel yenye haihusiani na wewe, but wewe ndio una do the things. Let's be smarter. Venye tuliwa encounter 204, tukawapata surprise mpaka kwa bunge, lakini hii wanakuwa smarter sasa, wanakuja wanatuchukua just because the youth were real followers of Sifuna. Why? Si vyema mayouth tukue rada. Saini ile time high percent ya mayouth mnaenda kujipata ndani na crimes noma noma zenye amwezi come out of mpaka election iishe. Wengine wenye hadi mtaozea huko ndani. Wanataka by 2027 mayouth mkuwe mmepunguzwa kutoka kwa streets so that mkienda na hiyo kadi yenyu mtajipata mko less. Wewe ni linda mwananchi, wacha chaos, wacha mdomo mingi, eh? Linda mwananchi na kadi yako, linda mwananchi na kadi yako, si lazima upige pige makelele everywhere. Yani kweni rada. System sahii ina abduct mayouth, ninawapoteza. Hao si wa kwanza, na wenye hata tujui ni wengi wenye wanachukuliwa tu chini ya maji. So nani saga ina go around East Africa right now. Museveni anafanya huko Kenya, ndio serikali ya Ruto inafanya. Samia hadi anaambia Ruto, vunja vunja hawa watu ni watu pendani, vile yeye amefunga ma opposition leaders huko hivyo. Where are we heading? Kumaanisha democracy ya Kenya ni dead. Then we go back to theocracy. Democracy, it has failed. Then we go back to theocracy where we know only God knows. Because hata hizi democracy maana yake ni nini? Freedom of speech, freedom ya ku associate, freedom ya kwenda ku campaign anywhere, everywhere. So why is it that mimi nikikuwa kwa chama ya mtu tena kuna mtu anakaa kuni point vidole? Why is it that mtu akikuja area yangu tena anatishiwa, naambiwa wewe usikuja hapa? Is that democracy? No, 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 no. So ni fiti mayouth tukue rada, sababu unashikwa na unaekelewa kesi yenye ujui. Likes of this Oyum Christopher from where? From Kampala, wanaita Champara, from Champara, Uganda. So lazima tukue aware ya kwamba the system ina mis abuse na kureuse mayouth, wana wa misuse, wana misabuse, wanawafanya kila kitu mbaya. At the end of the day mnashikwa, mnanyongwa. For the case of Oyum, sasa hata tujui ni mgani ndio real, sijui ni huyu mwenye ako kotini ndio ako real ama yani, kulingana na hiyo story inaleta mix reaction, lakini nakuja kuambia tu venye kataisha juu bado sahii ako probation. Anangoja venye Orezo anaweza sema. Orezo tu ndio final cut wake. Orezo ndio akimfavor itakuwa 250. Orezo asipomfavor then Oyum itabaki ni kumadwa. Oyum itabaki tu amemadwa, ila watu wanasema kwamba He is not the real victim. That person mwenye alipatikana kwa ground, juu anasema ule halikuwa hana nywele, lakini huyu tayari ako na nywele, so anashangaa nywele yake inamea within 2 days. Hiyo ni swali ambazo wale Waganda na maswali zingine ambazo zina rise juu wanasema facial formula yake kwanza, ukiangalia hapo kwa dental huko hawafanani, that's why he's covering hii part ya faculty yake na nini na mask so that watu hata recognize the real face of the man. But now the people want the man to remove that face na wa compare the pictures of the man, juu wanasema hata zile masikio haziambatani na huyu man, unaona? So the people want the real man to come out, atoe hiyo mask na wa take the first pictures za Christopher Oyum, then wa compare na contrast. Na hata wale wazazi wa Oyum pia wana complain ya kwamba hata wife yake wana complain ya kwamba huyo si msee wao mwenye alifanya hiyo kitu, wa kwamba wamemwekelea. Ni story moja so painful sana. Kwanza kama iko kwa familia yako, wanasema a crime is not a crime until it's happened at your door, ndio utajua ni blunder. Kwa leo tuikeep hivyo short and panty, si ndio? We'll link again tomorrow. Big up Fortune there and all of them that comes in to help these stories za Rootsy to go far. I am Rootsman Original from Amaica TV, Amaica Entertainment, Amaica Radio. I don't forget to follow me on our social media handle pages. Just start with Amaica Radio and you'll find you at any social media handle, TikTok, Facebook, Twitter, that is X, and YouTube same way, Instagram too, find us there. Till we link again tomorrow, I say blessed.